Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Mtazamaji wa Drama TV bwana, leo tuko tena hapa na Mr Pimbi mwenyewe, unapiga naye story kuhusiana na vitu ambavyo vimesambaa sana mitandaoni na misukosuko ambayo amekutana nayo hivi karibuni. Bwana, kwanza kabisa pole sana kwa waliokukuta.
Asante, shapo mitihani tu ya dunia.
Naona sasa hivi mambo yamekuwa ni mengi, misukosuko imekuwa ni mingi. Hebu tuelezee kwanza hili lililokukuta hivi karibuni ni nini hasa sababu au chanzo na ilikuwaje?
Ni watu tu, mimi nilikuwa nafanya interview, ghafla nikaona watu wamenivamia, wakaanza kunipiga ngumi vichwa. Baada ya pale walivyofanya fujo wakakimbia, wakachukua pikipiki, walikuwa na pikipiki wamekuja nayo aina ya baja, yale mapikipiki makubwa yale ya kukimbia yale. Wakawa wamekimbia. Sasa pale kuna watu wanaonifahamu walijitahidi kuwakimbiza na pikipiki za kawaida hizi boxer, hakuweza kuwakamata. Kwa hiyo mimi nikajiona niko sawa, nikarudi nyumbani, wakati kumbe nimejeruhiwa vibaya. Sasa wife ndo kuniona akanambia, mbona umeumia hivi afu unarudi nyumbani? So wife akanichukua akaniingiza kwenye gari, tukaondoka, nikaelekea hospitali.
Na tumekuona ukiwa hospitali, madaktari wamesema kwamba ni kipi hasa kimeathirika? Maana tuliona ulikuwa na majeraha mengi sana. Kipi hasa madaktari wamesema kwamba kimeathirika zaidi?
Ni ubongo ulikuwa na tatizo kubwa sana. Lakini nashukuru Mungu, kuna watu ambao mimi wamenizunguka, yupo Kinasa Msukuma, yupo Matiabo from USA. Hawa ndo watu ambao wameweza kuhakikisha mimi napata huduma bora, kwa sababu hata madaktari walionitibia ni madaktari ambao wametoka India na walikuwa madaktari 7. Kwa walikuwepo pale hospitali kuhakikisha afya yangu inakuwa salama na nimetengamaa, na bado wapo hapa kwa almost wiki nzima ili waondoke wahakikishe afya yangu imekaa sawa na imerejea katika afya yangu. Kwa namshukuru Mungu. Gharama ile Matiabu pamoja na Kinasa Msukuma wamelipia karibu milioni 12 kuwaleta madaktari hapa. Yeah.
Na je, baada ya gharama hizi zote, kwanza kabisa kesi ile iliishia wapi, kesi iliyopita?
Ile kesi kibani kwamba aliyefungua ile kesi hataki kujulikana na hataki kujulikana yeye ni nani. Kwa kesi iko hewani, lakini mimi nimesema, nilimwambia mkuu wa kituo kwamba mimi niko tayari kwenda mahakamani. Kwa leteni kesi, pelekeni kesi mahakamani. Sababu wao walisema tumalizane pale pale, aishie pale pale na nini. Lakini kikubwa walichokuwa nakitaka wao, mimi nikae kimya nisiongee. Sasa mimi kunifunga mdomo, kuninyima uhuru wa kuongea ni kitu ambacho mimi siwezi. Kwa mimi niliwaambia mimi nasubiri huyo mliyesema kwa muda atakaofika afike, kama ni kwenda mahakamani twende mahakamani. Sasa wakati nasubiria swala hilo la kwenda mahakamani ndio linanikuta tena ile lingine la kuvamiwa na kufanywa fujo. Yeah.
Je, matukio haya mawili yanawiana au kuna ni sababu ni moja au ni nini hasa? Maana tumeona kwamba matukio haya yamekuja mfululizo, ni moja baada ya lingine. Yanahusiana, yana uhusiano wowote?
Kwa mtazamo wangu nahisi kama yanahusiana, japo ni mapema sana kulizungumzia kwa sababu wale watu hawakukamatwa, lakini pia mamlaka husika bado inafanya uchunguzi na upelelezi wa kina kuhakikisha wanabaini watu wale walionifanyia fujo na kuchukuliwa hatua, na ili waseme wametumwa na nani. Kama ni wao ni kwa nini wamefanya hivyo, lakini kama wametumwa ni kwa nini wametumwa na aliyewatuma ni nani. Kwa hiyo mimi nimeacha jukumu hili kwa mamlaka husika, kwa pale watakapopatikana mimi nitafahamishwa na taratibu zingine zitafuata. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana kwamba hili tukio limetokana na wewe pia bado kuzungumza katika media kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni, hususan kumkashifu au kumzungumzia vibaya Harmonize kwa namna moja au nyingine. Kuna uhusiano wowote hapo unavyoona wewe?
Siwezi kusema moja kwa moja kuna uhusiano wowote ama hakuna uhusiano wowote, kwa sababu swala hili lipo kwenye mamlaka. Kwa hiyo mamlaka itakapofanya uchunguzi ndio itakaponipa majibu mimi moja kwa moja kwamba mhusika aliyekufanyia fujo na mhusika aliyekufungulia mashtaka kupeleka kituo cha polisi ni huyu hapa. Kwa hiyo tuache swala hili lipo kwenye mamlaka. Mamlaka itakapofanya uchunguzi wa kutosha na kubaini, basi tutaweka wazi.
Matukio yamekuwa yakikuandama sana, umekuwa unakutana na misukosuko kama hivi, inaathiri vipi kazi zako wewe za kila siku kama msanii?
Na inaathiri. Kwa mfano kama hapa nitakiwa niwe location kwa muda almost wiki nzima hii niko hospitali, ilipaswa niwe location na shoot kazi zangu. Kuna tamthilia ya Uba mimi nipo na shoot, tuna shoot Bagamoyo, lakini until now mimi niko hapa, nitakiwa niwepo kule. Kwa hiyo inaathiri. Baada ya kufanya shughuli zako Unaanza kuugulia vidonda, unaanza kuugulia nyumbani. Kwa hiyo inaathiri mfumo wa pesa, flow ya pesa inaathiri kwa kiasi kikubwa sana.
Ushauri wa watu, ndugu, jamaa, marafiki baada ya kukutwa na tatizo kama hili wameshauri nini sana sana?
Wengi wamekuwa wananishauri kwamba Mr. Pimbi bana, hayo mambo ya kuongea kwenye masuala ya media inabidi uache, hebu fanya shughuli zako na nini na vitu kama hivyo. Lakini sasa mimi pia siwezi kuacha eti tu kwa sababu kuna watu wananishambulia, kwa sababu mimi sio wa kwanza kushambuliwa. Ashapigwa Yesu msalabani, akapigwa na misumari, lakini alikuwa anafanya kazi ambayo imetumwa na Mungu. So to me huwa nahesabu pia hii kazi nimetumwa na Mungu, kwa sababu nishawahi kuoteshwa kwamba kuna mwanamuziki ambaye anafanya makubwa, lakini watu wanajaribu kufunika yale makubwa yake. Wewe Mr. Pimbi tunakuona ndo mtu sahihi, ama nakuona ndo mtu sahihi, unaweza kwenda kuyazungumzia, na mtu huyu ni Rayvanny. So mimi nahisi kazi hii ya kumuongelea Rayvanny na kusifia na kuweka sifa zake nimetumwa na Mungu. Kwa nini niache sasa? Misukosuko ni part of life, ni sehemu ya maisha. Kama mke wako pia uliyemuoa, inaweza ikafikia hatua mnapigana ngumi, mdogo wako tumbo moja mnapigana ngumi. Sasa inakuwaje kwa mtu kama kwa mtu kama Rayvanny? Najua kuna watu hawataki makubwa ya Rayvanny yaonekane ama niaweke bayana kwa malengo yao, kwa sababu nikiweka bayana wao mziki wao ndio utakuwa umekufa na umeisha. Kwa ndio maana unaona vitu hivi vinaniandama, lakini na mimi nataka niwaambie sitaacha na siwezi kuacha as long as mimi nimezungukwa na watu wakubwa. Yupo Kinasa Msukuma, yupo Matiabo, siwezi kuacha. Kama hivi unaona matibabu wametoka madaktari kutoka India. Kazi ya Kinasa Msukuma na kazi ya Matiabo sio mchezo. Kuna wakina mama kwenye vikoba, Matiabo ameweza kuwawekea karibu bilioni 20. Unawezaje kuacha hii kazi yote ya kuwawekea vikoba wakina mama bilioni 20? Umeona pale nimewapa cheki, nimewakabidhi cheki. Ni kazi kubwa. Unawezaje kuacha? Ina maana unaenda mimi nikiacha hii kazi naenda kuathiri ajira za watu na vipato vya watu. Kuna watu wanataka kwenda Marekani, lakini kazi hii mimi natakiwa niifanye kwa kupitia kwa Matiabo. Hawa watu wanawezaje kwenda? Kwa hiyo nikiacha nakuwa nimezuia ajira na kipato cha watu wengi sana. Siwezi kuacha, nitaendelea. Na sasa management yangu ipo kwenye mazungumzo na Karim MANDONGA ili aweze kuwa security guard wangu. So very soon tutamtangaza MANDONGA kuwa mlinzi wa Mr. Pimbi. Tuone sasa hao wanaosubutu kunisogelea, je, watasogea mbele ya MANDONGA?
MANDONGA anapigwa mara kwa mara. Kwa nini umeamua kumchagua yeye awe kama mlinzi wako wewe, wakati ni mtu ambaye tumeona amekuwa kama kitonga hivi ulingoni?
MANDONGA apigwi, kuna hujuma inafanyika. Mimi ndo naona watu ambao hawana jicho la ziada hawawezi kuona. Naona kabisa zile gloves wanazovaa wale wapinzani wenzake na MANDONGA, inawezekana zimewekewa kile kimiminika ambacho kinapelekea akiguswa ngumi usoni, akivuta ile hewa ile inamfanya kupoteza nguvu. Kwa sababu kama ulimchunguza vizuri MANDONGA, ile raundi ya kwanza alipeleka ndonga kweli kweli, alipeleka ngumi, alipiga ngumi za maana kweli kweli, lakini baada ya pale ile raundi ya pili ukaona kama MANDONGA nguvu zimeisha ghafla. Sio kawaida. Kwa nini nguvu ziishe ghafla? Kuna sababu. Kwa kama kuna sababu, sababu ile mimi nimeiona Mr. Pimbi. Na nishamwambia MANDONGA, nilikutana na MANDONGA nikamwambia hujapigwa kihalali. Na ndio maana umeona MANDONGA amesema niko tayari kwa mechi. Nimemwambia MANDONGA nitakiwa uagize watu from outside. Huku hujuma nyingi, watu hawataki MANDONGA upande juu. Nimeambia MANDONGA agiza watu from outside, nje ya nchi, waweze yani wale madaktari watakao kuwa wanakufanyia treatment na nini, mtu akukufuta maji nini, wawe watu kutoka nje ya nchi. Watu hawataki kumuona MANDONGA na trend anafanya vizuri. Umeelewa? Na MANDONGA amenisikiliza, ameniambia Mr. Pimbi, swala lako linafanywa kazi na very soon mtaona timu ya MANDONGA ikimlinda Mr. Pimbi. Utajisikiaje nikilindwa na MANDONGA? Brand inalinda brand. Hey. Hey, vizuri. Kazi hiyo anaifanya Matiabo USA. Kazi hiyo anaifanya ndugu yangu tajiri mkubwa bilionea Kinasa Msukuma. Sio mambo madogo. Hey, yuko kwenye mazungumzo kuongea na MANDONGA ili MANDONGA aweze kunilinda mimi. Lakini pia nimeweza kumshauri MANDONGA na amini Kinasa Msukuma. Nimemwambia sasa ni muda mwafaka kuwekeza kwa Karim MANDONGA ili awe na management proper, aweze kupigana vizuri, awe na vitendea kazi vyote. Alikadhalika nimeongea na Matiabo, nimemwambia hebu muangalie MANDONGA. MANDONGA anahitaji kuwekewa pesa pale, anahitaji kuwekewe fedha ili aweze kupata vifaa vyote vya kufanyia mazoezi.
MANDONGA ni bondia mkubwa sana. Mimi nakwambia hakuna Mwakinyo, hakuna Twaha Kiduku, hakuna sijui huyu Dullah Mbabe, wote watoto kwa MANDONGA. Mimi nakwambia MR Pimbi, hii kauli yangu utakuja kuikubali siku moja. Wote watoto kwa MANDONGA, wote Mwakinyo, Twaha Kiduku na Dullah Mbabe, wote watoto kwa nani? Kwa MANDONGA. Utakuja kuikubali. MANDONGA mtu mtu. Ngumi ukipigwa ngumi unafikiri umepigwa na ngumi ya kuzimu. Sio mchezo.
Bwana MR Pimbi, umepelekwa polisi juzi juzi tu na hivi karibuni tena umevamiwa, umepigwa sana. Unahatarisha maisha yako kwa namna moja au nyingine. Vipi kwa upande wa appreciation kutoka kwa mtu ambaye unampazia sauti, Rayvanny mwenyewe ana lipi la kusema au kuna chochote ambacho kimeendelea, labda hata kukupa pole, kukusupport kivyovyote kutokana na hizi harakati ambazo unazifanya?
Unajua wakati mwingine sio mtu anavyo appreciate lazima akupigie simu au kwa wakati huo huo akwambie bana naona unachokifanya. You never know. Tunaweza kuwa tumekaa hapa mimi na wewe tunasema mbona Rayvanny atoe shukrani kwa MR Pimbi, anajitoa muhanga anatoka Nundu kwa sababu ya Rayvanny. Mbona Rayvanny amtafuti MR Pimbi? You never know, labda naandaliwa raumu kali sana. Labda naandaliwa range kali sana. Labda naandaliwa jumba kubwa bana MR Pimbi, jumba hili hapa ishi, unafanya kazi kubwa. You never know. Na mimi sifanyi ili yeye Rayvanny aje kunilipa. Mimi nafanya kama kazi, nafanya kama mtu ambaye anatakiwa kutetea haki za mnyonge. Rayvanny ni mnyonge, mimi natetea haki zake. So whether amenilipa asinilipe, it's okay, I'm fine, I'm good. Yeah.
Unazungumziaje issue ya Rayvanny kutozwa milioni 800, Harmonize 600? Hili swala kwanza unalizungumziaje hapo tu?
Hapo mimi siwezi kuzungumzia sana kwa sababu yeye Rayvanny hajatamka mwenyewe kama ametozwa hicho kiasi. Yeye WCB wao wenyewe hawajazungumza bayana, kuweka bayana kwamba wametozwa hicho kiasi, tofauti na alivyokuwa kwa Hamo. Hamo ilizungumzwa na ikawekwa bayana, lakini kwa Rayvanny bado haijawekwa bayana. Kwa hiyo ni ngumu sana kuanza kuzungumzia kitu ambacho pande zote mbili zote hazijaweka wazi. Kwa tusubiri watakapoliweka bayana.